بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'du. Ndugu wanafunzi wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari kidato cha kwanza hadi cha nne, na watazamaji wengine wanaofuatilia vipindi hivi vya elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari, niwakaribisheni tena katika mfululizo wa vipindi vyetu hivi. Leo tukiwa tunaendelea katika kujadili fani ya tauhidi. Ninaamini mtakuwa nami tangu mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. Ninayoyakaribisha si mwingine ni mimi Mwalimu Adam Salim Kaoneka. Katika vipindi vyetu vilivyopita tulitazama juu ya tauhid inayofundishwa kidato cha kwanza, na pia tulikuwa tunatazama juu ya tauhid inayofundishwa kidato cha pili. Leo tutaendelea na mfululizo wa vipindi vyetu hivi, lakini tukiangazia sehemu ya tauhid ambayo inafundishwa katika kidato cha tatu. Katika kidato cha tatu, katika fani ya tauhid kuna mada kuu mbili. Mada ya kwanza ni juu ya nguzo za imani, na mada ya pili ni mjadala juu ya dini anayostahiki mwanadamu. Kwa hiyo kwenye hiki kidato cha tatu kwenye fani ya tauhid tunajadili juu ya nguzo za imani na kisha tutajadili juu ya dini ambayo anastahiki mwanadamu kuifuata. Tukianza na mada kuu ya kwanza ambayo ni nguzo za imani, hapa tutachambua vitu viwili muhimu. Cha kwanza tutakachokuwa tunaanza kuchambua ni swala zima linalohusiana na kumwamini Mwenyezi Mungu. Kumwamini Mwenyezi Mungu ni nguzo ya kwanza katika nguzo za imani ya Kiislamu. Sasa kuhusiana na swala la kumwamini Mwenyezi Mungu, watu kiujumla, wanadamu wote wamegawanyika katika makundi makuu mawili. Kundi la kwanza ni kundi la wale ambao wanaamini kwamba Mwenyezi Mungu yupo, na kuna kundi la pili ambao wanakanusha au hawaamini kuwepo kwa Mwenyezi Mungu. Na haya ni maneno yaliyorejewa katika Qur'an na Mwenyezi Mungu kwamba hakika tumeumba wanadamu wako katika makundi makuu mawili, kundi moja linaamini na kundi jingine linakanusha. Kwa hiyo katika kulitazama hili, baada ya wanadamu kugawanyika katika makundi makuu mawili, tutatazama pia silka za kumjua Mwenyezi Mungu zikoje, lakini vile vile tutatazama uthibitisho kuwa mwanadamu ni kiumbe wa kiroho. Haya yote tutatazama katika kipindi hiki, kuwatazama wanadamu walivyo. Jambo la kwanza la msingi ambalo tulikwisha jadili hata katika kidato cha pili ni kuwa silka ya kumjua Mwenyezi Mungu ni ya kimaumbile au ni za kimaumbile ambazo tuliziita fitara, kwamba ukiwatazama wanadamu wote duniani, ama wanatoka mashariki au wanatoka magharibi au wanatoka kaskazini au wanatoka kusini, wote katika itikadi zao swala zima la kumwamini Mwenyezi Mungu lipo, limepandikizwa kwao. Kwa mfano, ukiwatazama Wazulu kutoka pande za Afrika Kusini, ukitazama Wahindi kutoka bara Hindi, ukitazama Wareno kutoka bara la Ulaya na Wafaransa wenzao, wote swala zima la dhana ya Mungu limo katika itikadi zao. Halafu jambo la pili ambalo inapaswa tulifahamu na limeelezwa katika Qur'ani sura ya 7 sura Araf aya 172 na 173, Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba ahadi ya utii wa mwanadamu kwa muumba wake ilikwisha tolewa kabla ya maisha ya hapa duniani. Narudia nukta hii muhimu kwamba mwanadamu kabla hakuja duniani walitoa ahadi ya utii kwa Muumba kama ilivyobainishwa katika Qur'ani Surat Araf aya 172 na aya 173. Lakini jingine hili linaonyesha kwamba mwanadamu pamoja na kwamba anaonekana kwamba ni mnyama kama wanyama wengine, lakini kuna uthibitisho wa kutosha kwamba mwanadamu pia ni kiumbe wa kiroho. Yapo mambo kadhaa ambayo yanathibitisha kwamba mwanadamu ni tofauti na wanyama. Kuna baadhi ya wanasayansi na baadhi ya watu kwa kawaida wanasema mwanadamu ni mnyama, wanamjadili mwanadamu kama mnyama, lakini ukitazama uhalisia, mwanadamu ni zaidi ya nyama, ni zaidi ya mnyama, anatofautiana mno na wanyama. Mfano uko wazi, kuna mambo takriban manne ambayo ukiyatazama yenyewe yanakuonyesha kwamba mwanadamu ni tofauti na mnyama. Jambo la kwanza ni uhuru wa kuamua. Mwanadamu ana uhuru wa kuamua mambo yake. Vile vile mwanadamu ana matamanio ya nafsi. Nafsi ya mwanadamu inatofautiana mno na ina matamanio baina ya mtu mmoja na mwingine. Lakini vile vile mwanadamu ana silka ya kuweza kujifunza na kuweza kuelimika. Anaweza kujifunza na vile vile anaweza kuelimika. Tazama zaidi, tunaweza tukaangalia kwamba je, kwa kuwa mwanadamu amepandikiziwa fitra, amepandikiziwa hisia za kumjua Mwenyezi Mungu, inatosha kwamba yeye ndio iwe inamtosheleza kumjua Mwenyezi Mungu? Tuliona hata katika vipindi vilivyopita kwamba hili si sahihi, kwa sababu fitra peke yake haitoshi kumjua Mwenyezi Mungu, kwani kuna baadhi ya nyakati mwanadamu anabuni miungu wa bandia. Mwanadamu katika historia yake ya maisha yake ameunda sana miungu bandia. Miungu bandia hii ni pamoja na vitu vyenye uhai. Miungu bandia hii ni pamoja na vitu visivyo na uhai. Miungu bandia hii ni pamoja na vitu vinavyoonekana. Miungu bandia hii ni pamoja na vitu visivyoonekana. Sasa kwa kuwa mwanadamu amepandikizwa fitra, kuna uwezekano kabisa kwa ajili ya miungu hii ya bandia aliyoibuni ikampelekea apotee, aende mbali zaidi kuliko kumjua Mwenyezi Mungu Muumba. Sasa kutokana na hili basi, kwa kuwa fitra ina mapungufu, tumeona kwamba mwanadamu anahitaji mwongozo. Mwanadamu anahitaji mwongozo kwa sababu kubwa muhimu kwamba yeye mwanadamu ni mgeni hapa duniani. Katika viumbe ambao vimeletwa katika ardhi, Mwenyezi Mungu anatuthibitishia kwamba mwanadamu ndiye kiumbe wa mwisho kuja kuletwa hapa duniani. Kutokana na hili basi, viumbe wengine wametangulia, vyenye uhai na visivyo na uhai. Mwanadamu anahitaji mwongozo utakaomwelekeza nini afanye na nini asifanye katika ardhi hii ambayo yeye ni mgeni. Hilo ugeni wa mwanadamu tunaelezwa katika Qur'ani sura ya 2 aya 38. Mwenyezi Mungu anasema shukeni humo katika ardhi, maana yake kwamba huko katika ardhi mwanadamu ni mgeni. Kisha anasema tutakuleteni mwongozo. Mwanadamu anaahidiwa kuletwa mwongozo, kitu ambacho hata katika mazingira ya kawaida sisi wanadamu tunapokea vitu vipya kwa nyakati tofauti, lakini huwa tunapenda tuwe na mwongozo wa kutuelekeza namna ya kuvitumia kwa uzuri hivyo vifaa tulivyo navyo au hivyo vifaa ambavyo tumepewa. Sasa kutokana na hili basi, kwa kuwa fitara haitoshi, tunaona kwamba wanadamu wamejadili juu ya kuwepo kwa Mwenyezi Mungu kwa kuegemea hoja kuu tatu. Hoja ya kwanza ambazo zimepelekea kundi kubwa la wanadamu kuegemea ni zile ambazo zinatokana na uchunguzi wa maumbile. Kwa hiyo kuwepo kwa Mwenyezi Mungu kunaweza kuthibitishwa kuwepo kwake kutegemeana na hoja za uchunguzi wa maumbile. Lakini ya pili katika hoja ambazo tutazijadili juu ya kuwepo kwa Mwenyezi Mungu, kwa kuwa tumeshaona watu wamegawanyika makundi mawili, wenye kuamini kuwepo kwake na wale ambao wanakanusha.
Tutaangalia hoja za makafiri zitolewazo kuonesha kwamba mwanadamu hahitaji muumba, hahitaji kuwepo kwa Mwenyezi Mungu, na wao huamini kwamba ulimwengu huu unajiendesha wenyewe. Hoja zao tutazitazama kwa kuwa ni hoja ambazo zinatolewa na wanadamu. Kundi la tatu ni hoja zitolewazo na wanafalsafa ambao mara nyingi hukwazwa na uelewa finyu wa mwanadamu. Mara nyingi hutoa hitimisho lisilokidhi hitajio halisi la mwanadamu. Wako wanafalsafa wengi ambao wamejadili hoja zinazohusiana na kuwepo kwa mwanadamu kwa Mwenyezi Mungu, lakini kutegemeana na uelewa wao finyu wa mwanadamu, mara nyingi unakuwa hitimisho haliendani na hali halisi ya mwanadamu analolihitaji. Sasa katika kidato hiki cha tatu, katika kuzitazama hizi hoja tatu, tutaangalia hoja za makafiri dhidi ya kuwepo kwa Mwenyezi Mungu, wale wanaokanusha, kwa nini wanakanusha, na vile vile tutatazama udhaifu wa hoja zao hizo kwa upande mmoja, na pia tutaangalia wale wanaosema kwamba Mwenyezi Mungu yupo wanatoa hoja gani. Kwa hiyo haya kwenye kipindi hiki na vingine vijavyo tutakuwa tunaangalizia macho yetu kwenye hoja za makafiri dhidi ya kuwepo kwa Mwenyezi Mungu na udhaifu wa hoja zao, na pia tutaangazia juu ya hoja za kuthibitisha kuwepo kwa Mwenyezi Mungu kwa upande wa pili. Hebu tuanze na hoja za makafiri dhidi ya kuwepo kwa Mwenyezi Mungu. Tunaposema hoja za makafiri dhidi ya kuwepo kwa Mwenyezi Mungu, maana yake ni hoja zinazotolewa na makafiri wanaokana kwamba Mwenyezi Mungu hayupo, wanaosema kwamba Mwenyezi Mungu hayupo. Msingi wao mkubwa wanasema kwamba ukiamini kwamba Mwenyezi Mungu yupo ni suala la kufuata mkumbo tu, ni suala la kufuata mkumbo, yani maana yake ni swala ambalo hutumia akili, ni swala la kibubusa, kufuata tu bila kutumia maarifa. Na hoja zao wanazozieleza ni hizi hapa takriban nne tutakazozijadili kwenye kipindi hiki cha leo. Hoja ya kwanza wanasema Mwenyezi Mungu hayupo kwa sababu haonekani wala milango ya fahamu haimdiriki. Mwenyezi Mungu hayupo kwa sababu haonekani wala hadirikiki kwa milango ya fahamu. Ukitaka kujua kwamba Mwenyezi Mungu yupo kwa kutumia milango yako ya fahamu, hutamuona. Vile vile haonekani kwa uwazi. Hii ni hoja ya kwanza wanaosema Mungu hayupo kwa sababu haonekani wala hadirikiki kwa milango ya fahamu. Hoja ya pili wanaotoa makafiri dhidi ya kuwepo kwa Mwenyezi Mungu ni kuwa Mungu amefanywa kuwepo na mwanadamu kutokana na ufinyu na uduni wa maendeleo ya sayansi na teknolojia. Hii ni hoja ya pili nao wanatoa makafiri, wanasema Mungu hayupo. Kwanza aliyemfanya awepo ni mwanadamu kutokana na ufinyu na uduni wa maendeleo ya sayansi na teknolojia. Hoja zote hizi tutazifafanua kisha tutaangalia udhaifu wa hoja hizi ni nini. Hoja ya tatu ni kwamba hapana muumba, bali vitu vyote vimetokana na maada iliyopitiwa na mabadiliko ya kidogodogo. Wengine wanaita hii evolution, kwamba muumba hayupo, bali vitu vyote tunavyoviona vimetokana na maada ambayo imepitiwa na mabadiliko ya kidogodogo, hatimaye tunaona vitu kama tulivyo navyo leo hii. Lakini wengine wanazidi kuhoji, kama muumba yupo basi ni ipi nasaba yake au alitokeaje? Sasa hizi ni hoja ambazo makafiri wanazitoa kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu hayupo wala hahitajiki. Hebu tuanze moja moja katika ufafanuzi na kutazama udhaifu wake. Ya kwanza anasema Mwenyezi Mungu hadirikiki kwa milango ya fahamu, kwa hiyo na kwa kuwa haonekani basi hayupo. Hoja hii ni dhaifu mno, wala huwezi kuita kwamba ni hoja ya kisayansi au ni hoja ya kimantiki. Kwa nini? Kwa sababu milango ya fahamu ambayo tunatarajia imuone Mwenyezi Mungu au ioneshe ukuwepo kwake ina ufinyu mkubwa, ina udhaifu mkubwa mno milango ya fahamu. Hivyo tunaweza tukajua wazi kwamba si kila ujuzi unaopatikana kwa milango ya fahamu iwe na ukweli.
Kuna baadhi ya mambo ambayo tunajifunza kupitia milango ya fahamu, lakini milango ya fahamu inatudanganya. Mfano mmojawapo ni mwiko wa mwanga, kwa lugha nyingine wanaita refraction of light. Refraction of light yenyewe inaonyesha kwamba kama kwa mfano una glasi ya maji, ukachukua kalamu yako ukaitumbukiza kwenye maji, ukitazama kile kipande ambacho kiko ndani ya maji kimepinda. Hivi ni kweli imepinda kalamu? Lakini macho yako yanaona kwamba pale ile kalamu mle ndani ya maji, kipande kilichoko ndani ya maji kimepinda. Huu ni mfano mmoja wapo kwamba elimu tunaipata pale inakuwa ina mapungufu makubwa. Tunaona imepinda, kumbe haikupinda. Matokeo yake watu ndio wanakuja wanaanza kujifunza tena huku kupinda huku kunawanishwa nini na hali halisi ya maada ambazo ziko pale. Lakini nyingine, watu wameshatembea sehemu ambazo kuna lami au sehemu ambazo kuna uwanda ulioko wazi, mbele mtu anaona kama kuna kijidimbwi cha maji, wengine wanaita magazigazi au mirage, kwamba mtu anaona kuna kidimbwi cha maji, lakini anapokisogelea kidimbwi kile cha maji nacho kinasogea. Sasa kama hiki kidimbwi cha maji hakipo, lakini macho yako yanakuonyesha kwamba pana kidimbwi cha maji, haya macho vipi? Kuona huku kukoje? Lakini jingine unaweza ukatazama kushindwa kusikia sauti za vitu vyenye mawimbi madogo, hasa kule angani. Tunaona hili linajitokeza mara nyingi. Mtu hapa ulipo kuna sauti zinapita, lakini ili uzisikie hizi sauti inabidi uwe na redio. Redio uweke pale, uweke station, uweke mawimbi kiasi fulani, utasikia sauti hiyo na nyingine hutasikia. Sasa hii ni dalili kwamba pamoja yako maneno mengi yanapita, lakini mwanadamu hawezi kusikia kila kitu mpaka asaidiwe. Sasa mwanadamu huyu ambaye masikio yake mpaka yasaidiwe, ndiyo anataka masikio hayo yaweze kumjua Mwenyezi Mungu. Itakuwa si rahisi. Kuna baadhi ya mambo huwezi kuyajua kwa kutumia masikio yako, huwezi kujua kuwepo kwa Mwenyezi Mungu kwa kutumia macho yako, kwa sababu tumeona hapo macho yanadanganya, masikio vile vile yanadanganya. Unaweza kadhani hakuna sauti, kumbe sauti zipo zinapita. Lakini vile vile ni wangapi ambao hawasikii harufu za kila kitu? Kuna baadhi ya vitu vipo, harufu yake huitambui. Kwa hiyo elimu ya namna hii huwezi kusema kwamba kwa kuwa milango ya fahamu imeshindwa kutupa maarifa hayo ya kuwepo kwa Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu hayupo. Huu ni udhaifu mkubwa katika hii hoja ya kwanza. Hoja ya pili ambayo wameelekeza makafiri ni kwamba Mwenyezi Mungu amefanywa kuwepo kutokana na mwanadamu na uduni wa maendeleo ya sayansi na teknolojia. Kwamba Mwenyezi Mungu amefanywa kuwepo kutokana na mwanadamu mwenyewe. Mwanadamu amekaa, ameshindwa kuendeleza, kuangalia maendeleo yake ya kisayansi na teknolojia, anasema basi kuna nguvu za ziada. Hili nalo ni tatizo, ni tatizo kubwa ambalo haliwezi kuonekana kwamba ni jambo la kimaana, hasa kwa kuzingatia haya yafuatayo. Kwanza, historia halisi inatuonyesha kuwa hakuna kipindi ambacho mwanadamu alikuwa katika ujima kiasi cha mwanadamu kushindwa kuyajua mazingira yake. Kwa nini tunasema hivi? Kwa sababu ukisoma Qur'ani sura ya pili, Suratul Bakara aya 31 inaonyesha kwamba mwanadamu alitunukiwa elimu. Baada ya kuumbwa tu mwanadamu akapewa elimu, akapewa ujuzi wa kila kitu. Lakini vile vile katika sura hiyo hiyo ya pili aya 38 Mwenyezi Mungu anatufahamisha kwamba mwanadamu alipokuwa analetwa katika ardhi, alipokuwa anatolewa peponi kuletwa katika ardhi, Mwenyezi Mungu alimwahidi kwamba atakuletea mwongozo, mwongozo ambao ukiufuata itakuwa ni manufaa kwako, ukiuacha utaangamia. Kwa hiyo mwongozo huo umekuwa unaletwa tangu zama hizo mpaka leo hii, na mwanadamu akiufuata matatizo yake yanaondoka ya kijamii na kisiasa, lakini anapokataa kuufuata ndipo matatizo makubwa Yanamkumba mwanadamu. Kwa hiyo tunasema kwamba Mwenyezi Mungu hakufanywa kuwepo kutokana na uduni wa maendeleo ya kisayansi na teknolojia, bali mwanadamu tangu uwapo wake mara ya kwanza alikuwa tayari ana mwongozo aliopewa na Mwenyezi Mungu, la vile vile alikuwa amempa elimu ambayo ingemsaidia kuweza kupambana na maisha yake. Lakini ya tatu tunaiona kwamba eti mwanadamu hapana muumba, bali vitu vyote vimetokana na maada iliyopitiwa na mabadiliko ya kidogodogo. Hii ni nadharia ya wanasayansi kadhaa akina Charles Darwin na wenzake katika karne ya 19. Jambo la kwanza ambalo tunapaswa tufahamu ni kwamba hakuna ushahidi wa kisayansi juu ya dhana hii, bali imetokana vile vile na nadharia tu za baadhi ya wanasayansi. Swala zima la mabadiliko ya kidogodogo halina uthibitisho. Mfano hai wote tunajua tunaishi, manyani yapo, tumbili wapo, lakini hakuna tumbili aliyebadilika kuwa mwanadamu. Hakuna. Hii ni kuonesha kwamba hayo yanayoitwa mabadiliko ya kidogodogo, kwa nini leo hii hayatokei kama wakati huo yalitokea? Kwa hiyo hizi ni dhana, na mpaka leo hii bado wanaziita wenyewe ni theory, ni dhana za wanasayansi ambao actually kwa hakika ni fikra zao, bali si fikra ambazo zinatokana na utafiti uliotokea vya kutosha. Lakini tutazame nyingine ya nne katika hizo hoja wanazotoa makafiri. Wanasema kwamba kama muumba yupo, ni ipi nasaba yake au ametokana na nini? Hoja hii ni dhaifu sana, kwa sababu jambo la kwanza tufahamu, ndugu mtazamaji na wanafunzi, Mwenyezi Mungu sio kiumbe. Na kwa kuwa Mwenyezi Mungu sio kiumbe, huwezi ukajadili juu ya nasaba yake. Unayoweza kujadili juu ya nasaba ni viumbe, ni vitu vilivyoumbwa, kwamba chanzo chake ni nini na mwisho wake ni nini. Kwa hiyo nasaba ya Mwenyezi Mungu haipo, haijadiliki. Na ndio maana baadhi ya watu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walipomfuata na kumuuliza juu ya swali kama hili ambalo linaonekana leo ni la kisasa, Mwenyezi Mungu akawaambia katika sura ya 112 aya ya kwanza hadi ya 4 kwamba sema hakika Mola ni mmoja, ndiye mwenye kukusudiwa na waja, hafanani na kitu chochote, hakuzaa wala hakuzaliwa. Yote haya ni katika kumfafanua Mwenyezi Mungu ajulikane kwamba yuko. Kwa hiyo huwezi kujadili juu ya nasaba ya Mwenyezi Mungu wakati yeye si kiumbe. Viumbe ndio ambavyo unaweza ukajadili nasaba zao ni zipi. Sasa hapo tumetazama kwa muhtasari juu ya fikra za makafiri juu ya kukanusha kwao kuwepo kwa Mwenyezi Mungu, lakini vile vile tutazama na udhaifu wa hoja zao katika hizo sababu walizozitoa. Hadi kipindi kijacho tutakapokuwa tunatazama hoja zinazothibitisha kuwepo kwa Mwenyezi Mungu kwa wale wanaoamini kuwepo kwa Mwenyezi Mungu. Nikiwaageni, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.